Kwa jina naitwa Rose Urio, mkurugenzi wa ROIJOK Progress Center. Leo tumekuwa na siku kubwa ya uzinduzi wa siku ya batiki Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na siku ya batiki ambayo itaadhimishwa miaka yote tarehe 8 mwezi wa 7. Lengo la siku hii ni kupromote batiki, lakini pia kuzindua, kufungua masoko mengi na makubwa ya batiki Tanzania na nje ya nchi. Siku ya batiki katika mradi ambao unaitwa Batiki Project. Batiki Project ni mradi ambao utakuwa na mambo mengi. Hili ni la kwanza. La pili, tutazindua ua linaloitwa ua la mama. Ua la mama litakuwa ua ambalo tumelitengeneza kwa heshima ya Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi, ambalo litamuenzi, lakini litakuwa sasa siku zote, hata yakimaliza muda wake mpaka mwisho tutakuwa na ua la mama Tanzania. Katikati ya ua la mama tutakuwa na Tanzanite. Kama mnavyofahamu, Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania pekee. Mradi wetu pia unategemea kupeleka batiki Marekani kwenye soko la AGOA. Kama mnavyofahamu, nchi tumesaini mkataba wa AGOA miaka mingi sana iliyopita, zaidi ya 10 na, lakini ni batiki chache sana zilizoingia kwenye soko letu. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaamini kwa kushirikiana na serikali tunaenda kupeleka batiki ya Tanzania kwenye soko la AGOA. Katika siku ya uzinduzi wa batiki tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na mawaziri wawili, waziri wanahusiana na mambo ya kina mama, mambo ya wanawake. Tumekuwa na waziri wa Gwajima, tumekuwa na waziri wa Zanzibar, tumekuwa na makatibu wakuu, wakurugenzi. Mmeshuhudia wanawake ma CEO wamekuwa hapa wote, karibia wote walikuwepo. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona ni swala ambalo limekubaliwa na limetambulika. Lakini pia washiriki mmeona walivyokuwa wengi na wengi wamehamasika, wengine mpaka jana usiku walikuwa wanashona sare, wameshiriki. Tulikuwa na changamoto ndogo ya uingiaji getini, kwa hiyo wengi wameshindwa getini, lakini mwaka kesho kwenye siku ya uzinduzi tena tutajipanga vizuri na tunaamini washiriki watakuwa mara 10 ya hao hapa waliotokea leo. Batiki Project itatusaidia pia kupata standard. Kama mnavyofahamu, batiki zetu kila mtu ana kipimo chake, lakini sasa kupitia mradi huu tunaenda kupata standard ya batiki. Kama vilivyo vitenge vina standard, batiki za Ghana, Liberia na nchi nyingine, tunaenda kupata batiki standard. Lakini pia kupitia mradi huu tunaenda kuitangaza Tanzania kupitia mradi wa Royal Tour. Kama mnavyofahamu, siku za karibuni Mheshimiwa Rais alizindua Royal Tour. Kwa hiyo kule ambako imezinduliwa lazima tuwe na kielelezo, identity. Tunaamini batiki inaenda kuwa identity nzuri sana za kuitangaza Tanzania vizuri, lakini pia kama nilivyoeleza awali, kwa sababu tumemweka mama, itaongeza utalii. Batiki ni vazi la kitamaduni. Tunategemea kushirikiana na Wizara ya Utamaduni katika kuona namna ya kuanzisha vazi la taifa. Mnafahamu miaka mingi, miaka yote tumekuwa tukihitaji kuwa na vazi la taifa, lakini hatukuwahi kufikia hatua hiyo. Batiki Project pia itapelekea watoto wa shule za msingi. Tutaanza na shule za binafsi, private school, kama pilot project, ambao watavaa batiki. Watavaa batiki mara moja au mara mbili kwa wiki badala ya kuvaa products zinazotoka nchi nyingine. Sasa tunaenda kuwezesha bidhaa za ndani kwa kuvaa batiki. Tumefanya maongezi na naibu waziri wa viwanda na biashara, amekubali kupeleka sample za batiki bungeni. Kwa hiyo mabunge yatakapoendelea, hasa yale mabunge marefu, tutawavalisha wabunge wote. Batiki inavaliwa na wanaume na wanawake. Siku moja wakitukubalia, tutawavalisha siku mbili. Lengo ni kukuza viwanda vya ndani, ni kuanzisha utamaduni wa kuthamini vya ndani. Na ninaamini utamaduni huu kupitia batiki unaenda kueleweka, unaenda kukubalika. Kama mlivyoshuhudia leo, akina mama wengi wamevaa batiki na wote wanafurahishwa na batiki. Hiyo ndio project tulionayo. Wamama wengi wanaotengeneza batiki hawajarasimisha biashara zao. Kupitia mradi huu tunategemea kuongeza idadi ya 65% ya wazalisha batiki kujirasimisha. Lengo ni kuwa rasmi, kutambulika na serikali, lakini kuchangia kwa kulipia kodi. Kiukweli wamama wengi wa batiki hatulipi kodi. Kwa hiyo kupitia hata kama ni kidogo kidogo, fikiria tu kwa wazalishaji 100,000, kila mmoja akalipa 50,000 kwa kila mwezi, tutaongeza pato la taifa. Na tunatamani, ni maono yangu, ni matamanio yangu, siku moja kwenye pato la taifa batiki ionekane kama vitu vingine vinavyoonekana, batiki ikaonekane kwenye pato la taifa. Hiyo ndio project yetu. Project yetu ilianza miaka miwili mitatu iliyopita, na ni baada ya mimi kupata safari ya kwenda Marekani.
Nilikwenda kule nikaingia kwenye supermarket zao nikakuta batiki. Lakini cha kusikitisha nilikuta batiki za Tanzania zinauzwa kwa majina ya nchi nyingine. Baada ya kufanya study ndefu kidogo, niligundua watu wengi wanakuja kununua, wanakwenda kwao wanaweka mfuko na logo zao, wanapeleka batiki nje. Kwa hiyo nikaona kuna sababu ya kufungua, ya kuwa na siku ya batiki na project hii. Tulitegemea kuanza na Marekani, lakini tulipokuwa tunawasiliana na ubalozi wa Tanzania Marekani na baadhi ya wanunuzi wa kule Marekani, wengi wakiwa kwa New York, Chicago, Dallas, wazungu mara nyingi kabla hujamuuzia bidhaa anatamani kujua nchini kwako imetumika au imeuzika kiasi gani. Mungu ni mwaminifu, nikapata nafasi akanionyesha maono, na leo tumeanzisha soko la ndani tukiendeleza soko la nje. Hiyo ndio Batiki Project.